TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali kwa moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, kwanza naihusia nafsi yangu, pili na wahusieni sote kwa pamoja tumche Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, na tushikamane na mafundisho ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani kwa kufata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya khutba yetu ya leo, enye ndugu zangu Waislamu, asbabu su'il khatima, sababu zinayopelekea mwanadamu kumaliza vibaya, sababu zinazompelekea mwanadamu maisha yake kuyamaliza vibaya kidini. Inawezekana kaanza vizuri, inawezekana kaanza kunako njia iliyokuwa nzuri, baadaye mwanadamu akabadilika, baadaye mwanadamu akatoweka kabisa katika uwanja wa dini. Aliyokuwa anaitwa sio yule, aliyokuwa anategemewa sio yule. Ikhwatul iman, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu Waislamu tunaochangia imani, tariqul kitabi wa sunna la yadhillu salikuha wala yuhliku daribuha, tariqul amni was-saada fi dunya wal fawz wal falah fil akhirah. Wapendwa Waislamu, mtu kushikamana na Qur'ani, mtu kushikamana na sunna, mtu kuifuata njia iliyochorwa na Qur'ani na sunna, mwenye kuifuata njia hiyo na mwenye kuipita njia hiyo kamwe hatopotea na wala hatoangamia yoyote yule ambaye atakayefuata mwongozo wa Qur'ani na sunna, wala hatojuta katika maisha yake ya baadaye. Tariqul amni wa saadati fi dunya wal fawz fil akhirah, kufuata njia iliyochorwa na Qur'ani na sunna, kufuata maelekezo ya Qur'ani na sunna ndiyo kufuata njia ya amani na usalama Na utulivu katika maisha ya hapa duniani na kufaulu na kupasi katika maisha ya akhera. Yoyote yule ambaye katika maisha yake atachora ramani ya kuwa chini ya Qur'ani na Sunna, basi afahamu kwamba hatojuta katika maisha yake, hato sita sita katika maisha yake. Maisha yake yatakuwa na amani kwa hapa duniani na yatakuwa na usalama, na baada ya kutoka duniani atapata malipo yaliyokuwa bora huko anapokwenda. Iltamisu bikitabillahi wa sunnati nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hadha zaman la'allakum tuflihun. Enyi waja wa Allah, mnapotaka kufaulu, mnapotaka maisha mazuri, mnapotaka maelewano, shikamaneni na njia iliyochorwa na Qur'ani na Sunna. Shikamaneni na mwenendo wa mtume wenu Muhammad, hasa katika zama hizi tulizokuwa nazo. Hizi zama tulizokuwa nazo ni zama ambazo msipotazama vizuri tutadidimia, tutaanguka, tutakwenda kombo. Tunapotaka kufaulu, yoyote miongoni mwetu anayetaka kufanikisha katika mambo yake ashikamane na Qur'an, ashikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad. Mkufanya hivyo mnaweza mkafaulu. Tutaruka mashimo, tutaruka mitego tunayotegwa na Mayahudi, tunayotegwa na watu wabaya. Lakini Waislamu, tutakapopuuzia Qur'an, tukapuuzia Sunna, tukapuuzia maelekezo ya dini yetu tukufu, uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe mtawala, uwe mtawaliwa, mwisho utajuta. Tunayaona Waislamu waliyepuuzia Qur'ani na Sunna walianguka ndani ya mitego, walianguka kifudifudi, kuinuka viliwashinda. Wa iyyakum walmuhdathati al-umur fa innaha tubaidu bainaka wa baina rabbik wa tuaddi ila tarki sunan wa hiya min asbabi su'il khatima. Wapendwa Waislamu, jitengeni mbali sana na mambo ya kuzuazua, mambo yasiyokuwa na asili ndani ya Uislamu, mambo yasiyokuwa na maandiko ndani ya Qur'ani, aidha ndani ya Sunna. Vijana, msidanganywe na mwanga wa dunia mkayaona kila yanayong'aa mkaendelea kuyafuata. Wakina mama, tahadharini na kila kinachokuja kinang'aa. Wababa, tahadharini na kila mnachokiona barabarani. Iyakum walmuhdathati lumur, jitengeni mbali na mambo ya kuzuazua, jitengeni mbali na haya mambo yanayokuja yasiyokuwa katika mafunzo yenu ya dini yenu tukufu ya Uislamu, kwa sababu mambo hayo yatawatengeni mbali na Mola wenu. Muongozo uko ndani ya Qur'ani, muongozo uko ndani ya Sunna, muongozo uko kwa maswahaba, muongozo uko ndani ya dini yenu tukufu ya Uislamu. Dini yenu imewaongozeni kwa kila kitu. Kwa hivyo Waislamu, msendi na mwanga wa dunia. Kile ambacho hakikuelezwa na Uislamu, japo mtakiona ni kizuri, achaneni nacho. Wekeni mzani wa maisha yenu. Mnataka kuoa, mnataka kuzaa, mnataka kufanya kazi, mnataka maisha yenu, yale yote mnayoyahitajia yawekeni ndani ya dini yenu tukufu ya Uislamu. Je, jambo hili Allah anasemaje? Jambo hili Mtume anatoa ushauri gani?
Jambo hili maswahaba walilipokea vipi? Kwa sababu dini yenu imewawekeeni wazi, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha jambo lolote. Watu wasiwaitieni kunako mambo ambayo uinje wake mtaona ni mazuri, undani wake ni shubiri, undani wake ni kuja kuwatoweni katika dini yenu. Sasa kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu Waislamu, haya mambo ya kuzuazua, haya mambo mnayoyaona leo yanatendeka, watu wanayapamba, watu wanayapupia, hayana asili katika dini, hayana asili ndani ya Qur'an, hayana asili ndani ya Sunna, yatawapelekeeni kuwa na roho ngumu mpaka kufikia kuacha mwenendo wa Mtume Muhammad. Leo tazama Waislamu, leo dini watu wamekuja wamezuazua mambo, wamejizulia mambo yao. Ukiyatazama katika asili ya dini hayana nafasi, yamewafanya watu wanakuwa na roho ngumu, vijana wanakuwa na roho ngumu, hata wakiambiwa hawasikii. Wanawake wamekuwa na roho ngumu, hata wakielekezwa hawatii. Wazee wamekuwa na maroho magumu, hata wakiambiwa hawasikii. Sababu ya nini? Sababu ya watu kufuata matamanio ya watu na watu kuyafuata yale ambayo hayana asili ndani ya Qur'ani na Sunna, yanawapelekea watu wanakuwa wagumu kwa kumfuata Mtume. Wa hiya min asbabi su'il khatima, na watu kufata matamanio ya nafsi zao na kufata mambo ya kuigia yasiyokuwa na asili ndiyo sababu ya watu kuwa na mwisho mbaya, ndiyo sababu ya watu mwisho wao unakuwa haueleweki. Waislamu, muongozo ni Qur'ani, muongozo ni Sunna, muongozo ni maelekezo kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah tabaraka wa taala anatangaza akimwambia Mtume Muhammad, ewe Nabii Muhammad, qul, waambie wafuasi wako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mwampenda Allah, kama nyinyi kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Maisha yenu yote ramani iwe mimi, lolote mnalotaka kulifanya nitazameni mimi. Kama ni kuoa nilioa, kama ni kuzaa nilizaa, kama ni kazi nimefanya kazi, kama ni maisha ya kuishi na watu nimeishi na watu. Sasa niigieni, tazameni yale niliyoyafanya ndiyo fanyeni, yale niliyoyaacha yaacheni. In kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Matunda ya kumfuata Mtume, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Mapenzi ya kumpenda Allah yatatokana na sisi tunavyofuata mafundisho, tunavyomfuata Mtume, hatua kwa hatua, nyayo kwa nyayo, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah tawasameheni makosa yenu. Wakati gani? Wakati sisi tutakuwa wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu yote tukayaweka kunako ramani ya maelekezo ya Bwana Mtume, tukaishi kama alivyoishi, tukala kama alivyokula, Tukalala kama alivyolala, tukaoa kama alivyooa, tukazika kama alivyozika. Mambo yetu yote ramani ikawa kwa Bwana Mtume. Matunda tutakayoyapata ni sisi kupendwa na Allah na kusamehewa makosa yetu, kwa sababu hatutaigia asiyokuwa Mtume, hatutabuni, hatutofata fikra za watu, tutafata maandiko ya Qur'ani na Sunna. Matunda ya kufuata Qur'ani na Sunna ni kupendwa na Allah, ni kusamehewa makosa. Wallahu ghafurur rahim. Na Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, watangazie umma kuwa Allah ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Allah anasamehe wakati gani? Allah anasamehe wakati maisha yetu tunayapeleka sambamba na Qur'ani na Sunna, ndipo Allah anatusamehe. Allah anatuonea huruma wakati maisha yetu tunayapeleka sambamba na Qur'ani na Sunna, ndipo Allah anatuonea huruma. Tukiomba dua Allah anaipokea, tukimlilia anapokea malalamiko yetu, tukiwa na shida anatatua shida zetu, kwa sababu tumefata maelekezo yake. Lakini iwapo tutaepukana na Qur'ani na Sunna, Waislam tutalala tunaomba dua hazitopokelewa, tutapiga kelele hatutotazamwa, wala hatuhapata kuwa jambo la aina yoyote la msaada kutoka kwa Allah, sababu ya kuruka Qur'ani na Sunna. Waqala Allahu Ta'ala, na Allah pia akazungumza akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah ukweli wa kumcha, muokopeni Allah ukweli wa kumwokopa. Acheni utapeli katika maisha yako. Wewe hauwezi ukasema kama uko Muislamu wakati ukiongozwa na Qur'ani hautaki, ukielekezwa na Qur'ani hautaki, ushauri wa Bwana Mtume hautaki, maelekezo ya Bwana Mtume hautaki, mafunzo ya Uislamu hautaki. Uyo Uislamu wako ni Uislamu gani? Acheni utapeli. Allah anasema kama nyinyi ni Waislamu kweli, muokopeni Allah ukweli wa kumuokopa. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, na mara kwa mara muwe mnajikagua katika matendo mnayoyatenda. Je, baada ya kutoka duniani kipi kitakachokusaidia utakapoanza maisha ya baadaye? Waislamu duniani maisha hayaishii hapa. Tutake tusitaki, tutaondoka kwa nguvu, tutaondoka kwa hali ya aina yoyote, tutaondoka. Sasa Muislamu, kama wewe kweli ni Muislamu, mara kwa mara jihesabu, jiangalie. Je, nikifa leo kitakachonisaidia kesho ni kipi? Wattaqullaha, na mcheni Allah mara nyingine. Acheni uongo wa kumcha Allah, kuweni wa kweli wa kumcha Allah. Subhanallah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika yale yote mnayoyatenda ya usiku na mchana, Allah yote anayajua. Msijifanye kwamba nyinyi hamumuoni Allah na nyinyi mkadhani kwamba yeye hawaoneni. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarakum, kama nyinyi hamumuoni Allah, Allah yeye anakuoneni. Ya'lamu kha'inatul a'yun wama tukhfi sudur wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allahu akbar. Waislam, acheni ujanja ujanja katika Uislamu. Allah anatambua khiana mnazozificha ndani ya nafsi zenu Kuna watu kwenye maneno ni watamu, lakini roho zao ni mbwa mwitu. Kuna watu wanapokutana na watu wanawaonesha kwamba wako pamoja, lakini wao ndio wakatili wa ajabu. Yaliyokuwa ndani ya roho sio wanayoyasema, na yale wanayoyasema sio wanayoyaweka ndani ya roho. Ukiwatazama winje wao utawaona ni kondoo, ndani ya roho zao ni mbwa mwitu. Muogopeni Allah, yaliyokuwa ndani ya roho zenu anayatambua Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mtadhihirisha yale mnayoyaweka ndani ya roho au msiyadhihirishi, yote anayajua Allah na yote atakuhesabuni kwayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ujanja ujanja katika dini tuutoe. Unapotaka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu wa uhakika, hapana kuleta utapeli katika Uislamu. Waislamu unawaonesha haya, baadaye unafanya haya. Ukiwa na Waislamu unaonesha sura ya Uislamu, ukiwa na makafiri unakuwa na sura ya ukafiri. Ya nini? Kwa nini uwe na tabia hiyo? Kuwa muwazi katika dini. Jicho la Allah hakuna sehemu linaoziwiliwa. Masikio ya Allah yanakusikia popote pale. Kwa hivyo mche Allah ukweli wa kumcha, muokope Allah ukweli wa kumwokopa, kwa sababu ana habari ya yote ambayo unaoyatenda. Ndugu yangu Muislam, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha.